That have been. So I'm very much happy today. I was born on the 2nd of February, some years back, and today I wanted to celebrate my 2nd of February birthday. Ikuwe leo tarehe 7 mwezi wa pili. Bwana asifiwe. Najua you are anticipating to hear my age, si ndio? Kwani uko na mpango gani? Anyway, kulingana na ufupi wangu na unono wangu niko na miaka 28. So I'm very much grateful to God because it is by His grace that I'm living today. If I can testify, He has done so much to me. He has done so much to me. I was left some years back nikiwa na miaka midogo sana. My dad passed on when nikiwa na miaka mwaka mmoja back 1994. And I'm still progressing. Amen. Na tukiendelea endelea, naye mama yetu akatuacha nikiwa na miaka 5. And I'm surviving plus living by the grace of God. So I want to encourage you and tell you that nothing is impossible with our God. If He says yes, no matter which power that can stand before you, you are able to uproot, you are able to destroy, na uko na nguvu za kupanda na kujenga. Kwa hivyo ninaomba Mungu anijalie neema ya kufanya kazi yake mwaka huu, anijalie kibali mbele zake na mbele za watu, ili popote nitakapokanyanga nikapate kukubalika kwa jina la Yesu. So Mungu awabariki sana. Na ukiona tumefanya hivi inamaanisha kuna ingine inakuja. Si useme amen. Sasa wewe, yaani hata huwezi nichangamkia, sema amen. So miaka ingine inayokuja ambayo sio mingi sana na sio mingi sana, tutaleta keki mingi na zingine mingi ziko na kala tofauti tofauti, ili tusherehekee utukufu wa Bwana. Amen. So I'm still standing on the gap of waiting upon the Lord, and He is so faithful. He is so good to me, and He can still be good to you if you believe and trust upon Him. So nimeita wazazi wangu hapa ili wanisaidie kukata huu mkate, tuumege huu mkate ili tunapokula pamoja hata wewe ukanikumbuke. Bwana asifiwe. Yesu hata yeye alisema, do this in remembrance of me. So even as you do this, as we partake this, kindly remember me in your prayers, and the good God will bless you. Sitaki aseme kitu.
Bwana asifiwe. Anasema kwamba ako majira ya kungojea na hajamalizia, anangojea nini? Oh, ameomba Mungu anangojea. Oh, okay. Ametetewa. Nataka tumuombee. Nataka tumuombee according to Jeremiah 1:10 in the name of Jesus Christ. And then tutajua. Father, in the name of Jesus, we bless your name. We thank you because of life of Dickson. Tangu wazazi wake wachukue, umekuwa mzazi wake, umekuwa mwaminifu maishani mwake, katika jina la Yesu Kristo. Tunasimama na maandiko Jeremiah 1:10. Bwana, katika jina la Yesu, Ya kwamba umefanya kuwa mtumishi wako ama nabii kwa ajili ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Na kila sauti inanena kinyume na maisha yake kupitia madhabahu haya tunaivunja katika jina la Yesu. Kila sauti inayonena kinyume na maisha yake tunaivunja kwa jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu yameinuliwa kinyume na maisha yake tunayabomoa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa baraka kwa wengi, Mfalme, walio karibu na walio mbali, kwa utukufu wa jina lako Bwana. Tunatamka baraka kama wazazi wake wa kiroho, ya kwamba Mungu kupitia neema umeachilia maishani mwetu ataweza kuenea katika jina la Yesu. Popote atakapoenenda atakubalika. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeshukuru. Amen.
Bwana asifiwe. Na, najua amewaweka sana. Tumpatie keki kidogo. Kata